Aziz Ki atoa na mabao ya Guede Yanga. Mabosi wa Yanga wana matumaini makubwa na mshambuliaji wao mpya Joseph Guede, huku ukiamini kuwa nyota huyo atafaidika zaidi mara atakaporejea kiungo Stephane Aziz Ki. Kiungo huyo muda wote kuanzia jana alitarajia kutoa nchini kwa ajili ya kuwahi mchezo wa ligi kuu dhidi ya Tanzania Prison Jumapili hii baada ya kuondolewa katika fainali za Kombe la Mataifa Afrika AFCON akiwa anaichezea nchi yake ya Burkina Faso. Aziz Ki ndiye kinara mabao katika ligi kuu bara akiwa amefunga mabao 10 akifuatiwa na Jean Baleke aliyekuwa anaichezea Simba mwenye mabao 8 sawa na Feitoto anayechezea Azam FC. Akizungumza meneja habari na mawasiliano Kamwe alisema kuwa licha ya mshambuliaji huyo kutofunga katika michezo miwili ya ligi, lakini ameonyesha vitu vichache ambavyo uwanjani vinavyowapa matumaini, ambavyo kukokota mpira na umiliki wa mpira na kupiga pasi zinazofika kwa wachezaji wenzao. Ally Kamwe alisema kuwa anaamini ujio wa Aziz Ki kutamfaidisha mshambuliaji huyo kucheza pamoja katika safu ya ushambuliaji kutokana na ubora wake wa kupiga asisti, ambapo msimu hadi sasa anazo 2 na mabao 10 akiwa ndio kinara. Aliongeza kuwa kurejea kikosini kwa Aziz Ki kutatengeneza combination nzuri ya ushambuliaji pamoja na Guede, hivyo mabeki wa timu pinzani wajiandae kupata ushindi watakapokutana katika michezo ijayo ya ligi. Ujio wa Guede kutaipa faida kubwa timu yetu ya Yanga katika kutetea ubingwa wetu wa ligi tuliochukua ndani ya misimu miwili mfululizo iliyokuwa na mafanikio makubwa kwetu. Huyu Guede atafaidika sana mara atakaporejea Aziz Ki kikosini, kwani ni mchezaji mwenye uwezo wa kupiga pasi za mabao kikubwa, wapinzani wajiandae, alisema Ally Kamwe, ambaye aliongeza kuwa Diarra na Aziz Ki wanatarajia kurejea ndani ya Yanga baada ya kumalizika kwa mechi dhidi ya Dodoma Jiji. Hivyo katika mchezo wetu unaofuata wa ligi tutakuwa nao hawa wachezaji wetu wawili muhimu. Kama unavyofahamu, safari hii kuna timu zimetuzoea sasa. Tuambie tu kuwa tutaanza kutoa dozi zetu zile nzito kama ambavyo imekuwa kawaida yetu. Muda sio mrefu wananchi wakae kwa kutulia, kwani Yanga hii imedhamiria kufanya mambo makubwa mno.